E bwana, ni huzuni kwa walio wengi ambapo mmoja ya rapa wanaopatikana katika kundi la Migos anayejulikana kama ni Takeoff amefariki dunia kwa kupigwa risasi ya kichwa ama karibuni na kichwa hivi usiku wa kuamkia leo mida ya saa 8 usiku, ambapo inasemekana alikuwepo yeye, mjomba wake Quavo ambaye ni mmoja ya memba katika kundi hilo pamoja na washikaji wengine hivyo. Hivi kwa upande wako Superi, unaliongeleaje ile?
Kama watu ambao wanatufuatilia ama wanatusikiliza watakuwa wafuatiliaji vizuri wa MiniTalk Update. Last week ama next siku mbili tatu hivi nilitoa update ya kuhusiana na Migos na kinachoendelea kuhusiana na kundi la Migos. Umezungumzia hapa hao ni watu watatu, lakini kwa sasa ni kama wametengana fulani hivi, ni kwa watu wawili wanaboo sana ya ambaye ni Takeoff na Quavo. Na tukio ambavyo linaonyesha ni kuwa wakati tukio linatokea alikuwepo Takeoff pamoja na Quavo. So ni habari ya huzuni, dunia imepata huzuni, game ya hip hop imepata huzuni. So straight na sisi hapa hapa Tanzania tupo na wana hip hop wengi. Tumemcheki Maarifa naye atafunguka kwa sababu tukizungumzia one of the best hip hop ambao anafanya vizuri katika game ya muziki hip hop hapa Tanzania, East Africa na Afrika na dunia kwa ujumla. Maarifa anahusika kinamna fulani, na yeye pia ameshawahi kutajwa kwenye diss track nyingi, watu wakiwa na mdiss, lakini pia ukiacha kudiss naye ashadisiwa sana. Hii kwake anaiangaliaje ama anaitazama kiupande upi? Je, tunaweza tukafikia huko kwa marapa kama wa Plus One Marekani wakiwa tayari wanashambuliana, kuna beef za ndani kwa ndani, diss track zinafanya mpaka watu wanauana. Tuko na Maarifa kupitia MiniTalk Update anafunguka.
Maarifa, niko hapa ninaelezea mambo tofauti tofauti, lakini kubwa ni kuhusiana na Takeoff na vifo vya watafutaji wengine ambao wamekufa katika mihangaiko yao.
Sasa hii unaichukuliaje? Kwa sababu kidogo tumeona Bongo kama inataka kuja fulani hivi. Rappers sasa wamekuwa na challenge nyingi sasa hivi. Mtu akiingia pale anaweza akasema kitu chochote, mtu akasema mimi ndo king of rap. Unaionaje kibongo bongo hii?
Sidhani kama tunaweza tukafikia. Unajua hivyo vitu pia sometimes ni utamaduni, yani utamaduni wa watu wa jamii husika. Kumekuwa na matukio hayo tangu miaka mingi sana iliyopita, ni sio kama labda kwao ni matukio mapya. Huu ni mwendelezo wa matukio ya aina hiyo ambayo yamekuwa yakitokea kwa kiwango kikubwa sana. Sioni ni kwa namna gani Bongo tunaweza tukafikia hatua hiyo. Yaani mimi naamini sawa, hata kesho unaweza kaamka Maarifa akatoa track akamzungumzia Maarifa, lakini hatuwezi Bongo tukafikia katika hiyo hatua, na siombei yani itokee siku moja ifikie katika hiyo level, na sioni hayo mazingira ya hiyo level.
Okay, hiyo ni kutoka kwa Maarifa, ila tuangalie na P Mawenge naye analishape vipi ile swala, cause ni mmoja ya wasanii ambao wanatengeneza diss track kibao ambazo zinawagusa rappers tofauti tofauti. P, give us vivid details here.
Okay, kiukweli kabisa bado kwa nchi kama Marekani tatizo la black community kuwa na tabia hizo hatarishi za kutumia sana silaha linazidi kuwa kubwa, yaani halipungui, linazidi kuwa kubwa. Nadhani hiyo mentality kuna namna ambayo inatakiwa ifanyike ili iondolewe, kwa sababu isipoondolewa hiyo mentality kwa kusubiri tu leo anafuata nani ili tuongee, kesho anafuata nani tuongee, nadhani haya mambo hayatakuwa na mwisho. Kuna haja hiyo mentality kuondolewa ili mtu hata anakuwa mzito hata kunyanyua bastola kumuoneshea black mwenzake. Imefika time ni kama vile black Marekani hawaoneani thamani zao, kwa sababu mara nyingi nikifuatilia, wapo rappers wa kike, wapo waimbaji wa kike, wapo wacheza movie wa kike, wapo watu maarufu. I mean, achana wa kike, namaanisha wa kizungu. Bwana sasa anachanganya mambo. Wapo wacheza movies maarufu, waimbaji maarufu, marapa maarufu, watu mashuhuri ambao ni wazungu, lakini hatusikii wao wakifariki kwa namna kama hizi ambazo black wanafanyiana. Hiyo inamaanisha kuwa black bado tuna ile tendency ya kuonesha kuwa tunachokifanya kwetu sisi tunaona ndio unamba, tunaona kuwa ndio ujanja, tunaona kuwa ndio kuonekana wewe noma kuliko mwenzio. Kwa hiyo tukiondoa hiyo mentality ya kuona hilo swala ni umwamba au ni unoma, nadhani itasaidia kuondoa haya mambo. Lakini so far kilichomtokea leo Takeoff, we never know, kesho kinaweza kumtokea hata Jay-Z au kesho kutwa kinaweza kumtokea hata Kanye West. Sisi tunafanyiana diss tracks, tunafanyiana battle tracks, lakini stage ambazo tunazifikia haziwi za ajabu ama haziwi kali kiasi ambacho hao wenzetu wanazifikia. Maana yangu ni kwamba Leo mimi naweza nikawa na niko against weusi, lakini weusi wao watakachotafakari ni kuwa pia yuko against sisi kwa sababu na yeye ana kundi lake na wao pia wanataka kuonekana bora kuliko sisi. Ndio definition ambayo wao wanakuwa wameipokea.
Okay, P naye amefunguka kinamna hiyo hapo, ila tukiendelea na tukio hilo ni kwamba lilifanyika huko Houston, Texas plus one Marekani, mara baada ya walipokuwa club wakiwa wanacheza bao la kete, ikiwa lengo ni kwenda kusherehekea birthday ya rafiki yao Just Prince. So chap kwa haraka ukaibuka ugomvi kati ya waliokuwepo pale na kusababisha Takeoff kutwangwa risasi. So Takeoff amefariki akiwa na umri wa miaka 28. Is so young but always kazi ya Mungu huwaga haina makosa, sio? Rest in peace and pole kwa wale wote walioguswa na msiba huu, ikiwemo familia yake, kundi lake la Migos, marafiki pamoja na mashabiki zake wote. It's online na Jayara with my unique voice on MiniTalk TZ.